Sasa hapa ndipo penye nukta muhimu sana ya sisi kuainisha matatizo ya umma, na hapa ndipo penye nukta muhimu sana ya kumuelewa al-Imamu al-Hussein, in kana dinu Muhammadin lam yastaqim. Sasa kabla hatujaenda mbele, ikiwa maana ya usekula ni hiyo ilmania, tumesema istikhdamu al-aql al-ilmi, istikhdamu al-aql al-ilmi fi idarati al-hayati ala mustawa al-khasati wal-ama. Sisi katika maisha yetu, swali ni maisha ya kidini au ya kisekula? Maisha tunayoishi siku zote ni ya kidini au ya kisekula? Huu utandawazi unaeneza secularism, usekula zaidi, au unaeneza kumtambua Mungu? Nchi zetu zina mtazamo wa kisekula au wa kidini? Hizo nchi za Waislamu utaona kwamba imekuwa kana kwamba kuna mapambano baina ya usekula na udini, na inafikia mahala sisi sote tunakubaliana bora usekula kwa sababu ya mahala walipofikia Waislamu. Haya, hiyo ndo nchi yenu Waislamu, kisha amekabidhiwa Wahabi atawale, hali itakuwaje? Tulichokiona Misri, usekula ulipotawala, Mashia walikuwa wakiswali wakifanya ibada zao sawa sawa, Masufi wakifanya ibada sawa sawa, Mashafi wakifanya sawa sawa, na hao wanaitwa Ansari Sunna wakifanya sawa sawa. Lakini pindi walipoingia Ikhwanul Muslimina, hali ilikuwaje? Si ndipo Mashia waliuawa hadharani? Na nani alizungumza? Kwa hivyo bado matumizi ya dini hawajawapa watu matumaini ya kusema kwamba ikiwepo mbele alhamdulillah, kwa sababu nikitangulia mimi mshia nikawa mbele, wasiokuwa mashia watakoma. Na dalili ni hiyo ya kwamba unawatukana, unawalaani. Hatuzungumzi wale watu ambao wameua kizazi cha Ahlul Bait, tunazungumza watu ambao wewe ni asili yako. Sab imekatazwa katika madhhab ya Ahlul Bait, na kama nafsia hiyo ikiwepo, ina maana ukipewa fursa hata wewe mshia, wengine watakoma. Nafsia tutasamuh haipo. Akipewa huyo msunni wa kawaida, wasiokuwa mashafi pengine watakoma. Sasa hiyo dola ni ipi tunayoitaka sisi? Kwa hivyo utaona bado dini haijawapa matumaini watu, lakini tatizo ni wale wenye dini hawajafikia mahala kwamba wanaweza kukabidhiwa mamlaka na wengine wakasalimika. Wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa na mamlaka, Mayahudi walisalimika, Wakristo walisalimika, na wasiokuwa wao pia walisalimika, wasiokuwa Mayahudi na wasiokuwa Wakristo walikuwa na matumaini ndani ya dola ya Mtume. Ikawa kwamba asiyekuwa Muislamu si adui ya Waislamu, ila ikiwa ana uadui dhidi ya Waislamu.